Mzigo unaanza na mchizi anaitwa Anthony. Huyu jamaa ana pesa kichizi yani. Anamiliki kampuni kubwa sana. Leo alikuwa zake amepoa nyumbani, mara ghafla anashangaa mama yake amekuja bila taarifa. Akawa anashangaa bi mkubwa vipi? Lakini cha ajabu ni kwamba bi mkubwa hajaja peke yake, amekuja na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Ijeoma. Amemtoa kijijini. Sasa ndani kwa mchizi palikuwa pachafu kinoma. Bi mkubwa akamwambia kwamba nyumba yako mbona chafu kiasi hiki? Mshikaji anasema kwamba yuko busy sana, kwa hiyo hana muda wa kusafisha nyumba. Bi mkubwa akasema ndio maana nilijua kwamba uko busy na ndio maana nimeona nikuletee huyu Ijeoma. Ni binti mzuri sana, atakufanyia usafi, hatakuoshea vyombo, atakupikia, yani nyumba itapendeza. Huyu ni mmoja wa mabinti ambao wanaheshima sana na wanasifika sana kijijini kwetu kule, na ndio maana nimeona nikuletee. Sasa kwa mujibu wa bi mkubwa anasema kwamba mwanae ni mzembe sana, umri umekwenda sana na bado hajatafuta mke. Kwa hiyo bi mkubwa akaona ajiongeze kumtafutia mke mwanae. Unasikia binti yangu, karibu nyumbani kwako. Hapa ni nyumbani kwako na huyu ni mume wako. Ijeoma akajisogeza mshike pale mchizi. Mshikaji akamwambia mtoka basi. Basi mshikaji akawa analipinga sana ili suala la Ijeoma kuja nyumbani kwake. Ila bi mkubwa anasema ndo ameshaamua hivyo, lazima amuoe Ijeoma. Basi mida mida hivi bi mkubwa akaingia zake jikoni, akachukua kinywaji pale akawa anakunywa. Mshikaji akawa anaendelea kulalamika kichizi. Mwana anadai kwamba hampendi Ijeoma, alafu anasema kwamba Ijeoma sio type yake. Sasa kuna mwanamke mshikaji alikuwaga naye, alikuwaga anaitwa Sofia, ila wakaja wakaachana. Kwa hiyo mshikaji anasema kwamba Sofia ndio type zake na sio Ijeoma, huyo mwanamke wa kijijini. Bi mkubwa akamwambia kwamba lakini si unakumbuka Sofia kitu ambacho alikufanya? Sofia alikuvunja moyo wako, kwa hiyo ni bora ukubali kuwa na Ijeoma. Ni binti mwaminifu sana. Sasa baada ya kuvutana vutana huku na huku, bi mkubwa akamwambia kijana wake kwamba anamtaka mchizi akae na Sophie kwa mwezi mmoja tu, alafu kisha wakisha kaa kwa mwezi mmoja, mchizi yeye mwenyewe ndo ataamua sasa kama atamuoa Ijeoma au la. Ile mwana akawa analipinga na hili swala, anadai kwamba mwezi mmoja ni mrefu sana. Yaani anatamani hata kesho Ijeoma aondoke nyumbani kwake. Huku upande wa pili tunamwona mchizi anaitwa Martins akiwa na pisi yake ambayo inaitwa Sofia. Huyu Sofia ndio yule ex wa Anthony. Sasa washikaji wanatakiwa wafunge harusi baada ya miezi mitatu. Na leo Sofia ndo akawa amemletea mshikaji orodha ya mahitaji ambayo anaitaka kwa ajili ya maandalizi yake ya harusi yeye binafsi kama bibi harusi. Lakini sasa kwenye ile orodha gharama zote zinahitajika kama na ila milioni 5 hivi. Mshikaji akawa analalamika kichizi, anasema pesa ni nyingi mno. Sofia anasema pesa ni nyingi, yaani hapo kuna vitu nimejibanabana hapo, kuna vingine nitaongeza. Mshikaji akamwambia sawa, ehe. Kwa hiyo kwenye hiyo na ile milioni 5 ambayo unaitaka, wewe una shilingi ngapi ili nione na kusapoti vipi? Sofia akasema mimi nina shilingi ngapi? Mimi sina hata buku. Mshikaji akasema kwamba hana hiyo pesa na hawezi kutoa milioni 5 pekee eti kwa ajili ya maandalizi tu ya bibi harusi. Basi wakavutana vutana pale kichizi, ambapo Sofia akamwambia mwana kwamba kama mchizi hatompa hiyo na ila milioni 5 kwa ajili ya maandalizi yake, basi yeye hatoenda kufunga hiyo harusi. Yaani Sofia ni mwanadada fulani hivi ambaye waga ni mtemi, anahitaji kitu ambacho anakitaka yeye ndo kifanyike. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye screen yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Huku upande wa pili tunamwona mama yake Anthony ndo anaondoka hivyo, anataka kurudi kijijini. Kwa hiyo akawa anamwaga Anthony na Ijeoma pale. Anawaambia kwamba anatakiwa waishi kwa amani na upendo na wapendane kama mume na mke. Akasema kwamba atakuja kuwasalimia siku yoyote ile. Kisha bi mkubwa akasepa. Baada ya bi mkubwa kuondoka, Ijeoma na Anthony wakawa wanazungumza pale. Ijeoma anamwambia mchizi kwamba si unaona mama yako amenileta hapa kwamba niwe mke wako. Kule kijijini kwetu mimi ndio mrembo kijiji kizima, kila mwanaume ananitaka. Kwa hiyo ndio maana hata mama yako amenichagua mimi kati ya wasichana wote pale kijijini. Kwa hiyo nakwambia hivyo ili usije ukaona kama vile najilazimisha kwako. Mimi sijilazimishi kwako. Wanaume wengi kijijini huko wananitaka. Mchizi akamwambia kwamba hebu nisikilize wewe binti. Yaani unatakiwa ujue kwamba uko hapa ndani hadi dakika hii ni kwa sababu ya mama yangu tu. Ila baada ya mwezi mmoja utatakiwa urudi kwenu huko. Ijeoma akamwambia kwamba nirudi wapi? Yaani nimekuja mjini, nimekuona wewe mwanaume ni mzuri hivi, bado una pesa, una nyumba nzuri, una gari, afu niende wapi? Mimi nimeletwa hapa ili tuoane, kwa hiyo lazima tuoane, hakuna sehemu yote ambayo nitaenda. Basi kesho yake mchizi akawa anataka kwenda kazini, lakini amefika sebuleni hivi, anashangaa mbona kama nyumba imebadilika hivi. Kamuuliza Ijeoma, umeifanyaje nyumba yangu? Ijeoma akasema kwamba nimefanya usafi tu.
Mchizi anasema kwamba mimi nataka nyumba yangu iwe chafu kama ambavyo nimezoea. Alafu sijui ukafikiri eti kunisafishia nyumba na kunipikia labda naweza nikakuona wife material nikakuoa. Sofia anasema kwamba kama madamu mpya kwenye hii nyumba, lazima nihakikishe nyumba yangu ni safi, sipendi uchafu ndani ya nyumba yangu. Mchizi akamwambia kwamba kama upendi nyumba yangu kuwa chafu kama ulivyoikuta, unaweza ukaondoka, ni nyumba yetu sisi wawili, mume na mke. Huku pande mwingine Tony alikuwa barabarani, lakini kwa bahati mbaya akajikuta ameligonga gari la Sofia, yule ex wake. Basi wakawa wanatupiana maneno na nini pale, ambapo Sofia akamwambia mshikaji kwamba aende akalitengeneze gari lake, ila mwana anadai yuko bize. Akamwambia kwamba atamtumia pesa. Sasa ikabidi wabadilishane namba pale ili baadaye mshikaji amtumie pesa Sofia akarekebishe gari lake. Basi baadaye kidogo Sofia amefika nyumbani, akawa anaangalia namba ya simu ya mshikaji, akaanza kukumbuka kipindi ana mahusiano yeye na Anthony. Basi tukarudishwa zamani, ambapo hii siku ilikuwa ni birthday ya Sofia. Kwa hiyo Sofia akawa anategemea hii siku atapati yeye pamoja na mpenzi wake Anthony. Ila mshikaji anasema kwamba anatakiwa kwenda kazini. Basi Sofia akawa analalamika kichizi. Anthony akamwambia kwamba usilalamike sana, hivyo umeshaangalia simu yako? Sofia akamwambia kwamba niangalie simu yangu ili iweje. Mchizi akamwambia mbona angalia. Sofia ndo akatafuta simu kuangalia. Ile kuangalia hivi akakuta mshikaji amemwekea na ila milioni 5. Basi Sofia akaibua shangwe kinoma, yani akawa anamsifia sana jamaa yake. Chizi akamwambia kwamba kwa hiyo huna hasira na mimi tena? Ah, mimi sina hasira. Ah, wewe nenda kazini. Sofia akaanza kumtafutia na koti kabisa mshikaji ili aende. Sofia ni mwanamke ambaye anapenda mabunda sana. Sasa mahusiano ya Sofia na Anthony yalikuwa na misukosuko mno. Anthony alishawahi kumkamata Sophie mara mbili amechiti, ila akamsamehe. Hii leo akaja akamkamata mara ya tatu. Kuna mshikaji wake Anthony alimtumia video ambayo ikimuonesha Sophie akiwa klabu anacheza mziki na mwanaume mwingine. Basi kukawa na ugomvi mkubwa kinoma, mchizi akawa anamlaumu sana Sophie. Anamwambia kwamba nimeshakukamata mara mbili na hii ni mara ya tatu. Nitakusamehe mpaka lini wewe? Sophie akawa anajitetea na nini pale, anaomba msamaha sana. Anadai kwamba imetokea bahati mbaya na hawezi kurudia tena hiki ambacho amekifanya. Ambapo mshikaji akashindwa kumvumilia, akaingia chumbani akapaki kila kitu cha Sofia, kisha akamfukuza nyumbani kwake. Sasa hizi zote zilikuwa ni kumbukumbu ambazo Sofia anakumbuka, na Sofia anamisi sana mshikaji. Kama nilivyokuambia, Sofia ni mwanamke ambaye anapenda mabunda mno. Kwa hiyo amemisi mshikaji kwa sababu ya yale mabunda tu. Basi ikabidi Sofia ampigie mshikaji. Nakumbuka kwamba mshikaji aligonga gari la Sofia, kwa hiyo bado hajalitengeneza. Kwa hiyo akakubaliana kwamba wakutane baada ya siku mbili ili waende wakalitengeneza hilo gari. Huku upande mwingine Anthony akamwambia Ijeoma kwamba anataka ampeleke saluni walau Ijeoma na yeye apendeze na nini. Akasema pia anataka kwenda kumfanyia shopping kwa sababu ana mtoko na Ijeoma. Akamwambia kwamba Ijeoma apendeze, hata kama watu watajua Ijeoma ni mwanamke wake, basi iwe sifa nzuri kwake, asije akamtia aibu. Huku upande mwingine tunamwona Sofia yuko na yule jamaa yake ambaye anaitwa Martins. Kumbuka baada ya miezi mitatu anatakiwa wafunge ndoa hawa wawili. Sasa washikaji walikuwa wanapata chakula pale mezani, ila Sofia anaonekana yuko bize kichizi. Mwana anamuongelesha, Sofia amjibu. Kuna mtu Sofia alikuwa anachati naye. Sasa hiki kitu kikamkasirisha sana Martin, akawa anamfokea kinoma Sofia. Unanipa hisia mbaya, huenda umeanza kuchiti tena. Sasa Martins alishawahi kumkamata Sofia amechiti mara mbili. Kwa hiyo anavyomuona Sofia anakuwa bize kiasi hiki, mchizi akaanza kuwaza huenda Sofia amemchiti tena. Ila kama kawaida yake, Sofia waga anajua kujitetea kichizi. Akawa anajitetea kwamba hajafanya hicho kitendo. Tena akamtishia mchizi akamwambia kwamba kama unahisi uniamini basi usinioe. Mchizi ikabidi awe mpole tu kwa sababu anampenda mno Sofia. Basi huku pande mwingine, hii ndio ile siku ambayo Anthony na Sofia walipanga kukutana. Basi Sofia akawa anamsubiri pale mshikaji, lakini punde mshikaji akatokea na hakuja peke yake, alikuja pamoja na Ijeoma. Na kwenye utambulisho akamtambulisha Ijeoma kama ni mwanamke wake, na akasema Sofia ni ex wake. Hiki kitu kikamkata sana Sofia, alikosa raha kabisa. Yeye alijua Anthony atakuja mwenyewe, lakini kitendo cha Ijeoma kuwa pale kikamkosesha amani. Huku upande mwingine tunamwona Ijeoma alikuwa anapika, lakini punde mshikaji akatokea pale akamwambia kwamba anahitaji kumsaidia kupika. Basi mshikaji akawa anamsaidia kupika pale, akawa anakatakata vitunguu na nini, lakini akiwa anafanya hivyo alimwambia Ijeoma kwamba amrekodi. Kwa hiyo Ijeoma akawa anamrekodi kila kitu ambacho anakifanya pale, na washikaji sasa hivi wanaonekana kama wamekuwa na ukaribu hivi. Sijui kimetokea nini cha kumshawishi Anthony, lakini sasa hivi ni kama amefungua moyo wake kwa Ijeoma. Basi makumbato akawa mengi, mshikaji akawa anamletea zawadi sana Ijeoma. Sasa hivi mambo yamebadilika bwana. Lakini kila hatua mshikaji ambayo anaifanya alikuwa ana rekodi, anachukua na ushahidi kabisa. Sasa hii siku Sofia ameshangaa WhatsApp yake kuna video ametumiwa. Kufungua hivi akakuta ni video za Anthony pamoja na Ijeoma, mshikaji amemtumia. Ikabidi ampigie simu kumuuliza shida nini, ambapo mshikaji akamwambia kwamba ametuma hizo video kwa bahati mbaya. Sofia akamind kinoma, akamwambia kwamba mshikaji asije akamtumia tena video za aina hiyo. Huku upande wa pili tunamwona Anthony na Ijeoma ndio wamerudi nyumbani. Leo walitoka out bana.
na wamerudi wamelewa kichizi. Sasa kutokana na kwamba amelewa mno, Ijeoma akajikuta ashajitupia kitandani, mshikaji akampandilia na wakakinukisha, kikanuka kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa baada ya kukinukisha, mshikaji alikuja kugundua kwamba Ijeoma alikuwa hajawahi kushiriki tendo na mwanaume yoyote ile. Kwa hiyo mshikaji yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumzindua Ijeoma. Alishangaa sana hiki kitu. Hakutegemea kabisa kwamba Ijeoma anaweza akawa hivyo. Sasa ikabidi aje kuzungumza na Ijeoma, ambapo Ijeoma akawa na aibu aibu na nini. Mchizi akamwambia kwamba kwa nini umeniruhusu mimi ndio niwe mwanaume wa kwanza kukuzindua? Ijeoma akasema nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Hii kitu ikamtachi sana mwana. Huku upande wa pili Martins na Sofia wanaendelea na ugomvi wao, ambapo kwenye ile milioni 5 ambayo Sofia alikuwa anaitaka, mshikaji alimpatia milioni 2, ila Sofia anasema haitoshi, anasema kwamba hiyo pesa ni ndogo. Basi mshikaji akawa anamlalamikia pale. Mchizi akawa anamuuliza Sofia kwamba au hutaki kufunga hii ndoa? Kama hutaki kufunga hiyo ndoa niambie. Sofia anasema kwamba bila milioni 5 hakuna ndoa ambayo yeye ataifunga. Hapo mchizi ndo akazidi kuchoka kabisa. Basi huku upande wa pili ukaribu wa Anton na Ijeoma unazidi kukua siku hadi siku, na sasa hivi Ijeoma anaanza kumdekea mshikaji na mwana anambembeleza kinoma, ambapo hii siku mshikaji alikuwa anamuomba Ijeoma watoke out, ile Ijeoma akawa hataki kwenda out kwa sababu anasema mara ya mwisho alivyotoka out alilewa sana, mwisho wa siku akajikuta ameshashiriki tendo. Kwa hiyo Ijeoma anasema kwamba hataki kwenda out kutokana na kitu ambacho kilitokea mara ya mwisho, ila mshikaji akambembeleza sana mpaka pale Ijeoma akakubali. Basi washikaji wakatoka out wakawa wanakula good time na nini, story nyingi. Sasa hivi mahaba ni mengi mno. Sasa hii siku ilikuwa ni birthday ya Anthony. Mara ghafla Sofia akaja nyumbani kwa Anthony, ambako Ijeoma akafungua mlango, Sofia akapita mbio mbio mpaka chumbani kwa mshikaji. Mshikaji akashangaa sana kumuona pale Sofia. Sofia anasema kwamba amemletea keki mshikaji kwa ajili ya birthday yake. Basi ikabidi washikaji wawe na mazungumzo pale, ambapo na kwenye mazungumzo yao Sofia akaanza kujibebisha kwa mwana. Anasema kwamba amemkumbuka sana, amemmisi, anampenda na nini, mambo akawa mengi mno. Sasa na kwa kuwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Anthony naye akaingia kwenye mtego. Akasema kwamba yale yote ambayo alikuwa anayafanya ilikuwa ni kumuumiza roho Sofia, ila yeye anampenda Sofia pia. Sasa kipindi haya yote yanaendelea, Ijeoma alikuwa anasikiliza kwenye mlango, roho ikawa inamuuma mno mpaka akawa anadondosha chozi. Ambapo baada ya hapo washikaji wakakinukisha, huku chumbani Ijeoma akawa analia tu. Kwa hiyo rasmi mahusiano ya Anthony na Sofia yakawa yamerejea kwa mara nyingine tena, ambako Sofia akaja akamwambia boyfriend wake huku kwamba anahitaji nafasi. Anasema kutokana na kwamba wanagombana mara kwa mara, kwa hiyo itakuwa ni vyema kama watapeana nafasi kabla ya kuoana kwanza. Mshikaji akambembeleza kinoma pale Sofia asiondoke, ila Sofia akasepa. Asa kumbe kuondoka kwa Sofia alikuwa anakuja kuhamia nyumbani kwa Anthony. Kwa hiyo Sofia akaenda nyumbani kwa Anthony, iki kitu Ijeoma kikamuuma kichizi. Ila baada ya kama siku mbili ugomvi ukaanza, ambapo hii siku Sofia na Ijeoma wakawa wanazichapa, walizipiga kinoma mpaka mshikaji amekuja ndo akawaamua hivi. Ijeoma alikasirika kichizi, kwa hiyo akaenda mpaka chumbani kwake akapaki kila kitu ili aweze kuondoka. Na mshikaji akamfuata akawa anambembeleza kwamba asiondoke. Ijeoma akashikilia msimamo, anasema kwamba hawezi kuendelea kuishi kwenye hii nyumba kwa kuwa Sofia yuko hapo. Mshikaji akamwambia kwamba huwezi kuondoka sasa hivi, muda umekwenda sana, emfanya uondoke kesho. Kwa hiyo akakubaliana kwamba mchizi atampa nauli kisha Ijeoma arudi kijijini kwao. Asa mida usiku hivi mshikaji amelala, ila Sofia akamwamsha, akamwambia kwamba wanahitaji kuzungumza. Papo alivyoanza kuzungumza, Sofia akamwambia kwamba anahitaji milioni 10 kwa ajili ya biashara zake. Mshikaji akamwambia kwamba mbona ni pesa nyingi kiasi hiko? Ila Sofia akasema kwamba ni biashara hapa, nataka nifanyie biashara, sio kwamba nafanyia anasa. Basi mwana akakubali kumpatia hiyo pesa, ambapo akamwambia kwamba avumilie kama siku mbili tatu hivi. Sasa kama kawaida, kesho yake Ijeoma akaamka mapema, ameshakusanya vitu vyake ili asepe. Sasa akaenda kwa mshikaji kumuomba nauli ili yeye achafue kurudi kijijini. Sasa kabla hajaondoka, mara ghafla mama yake Anthony akatokea pale, ndio akagundua kwamba Ijeoma alikuwa anarudi kijijini. Bi mkubwa ni alimaindi kinoma yani, akasema kwamba Ijeoma hataondoka kwenye hii nyumba, na akayapinga mahusiano ya Anthony pamoja na Sofia. Ila mshikaji sasa hivi umuelezi kitu kwa Sofia, mapenzi yote amesharudi kwa Sofia. Sasa mama yake Anthony akakaa kwenye ile nyumba kama wiki moja hivi, akijaribu kumshawishi kijana wake akubali kumwoa Ijeoma, lakini ikashindikana. Kwa hiyo baada ya mambo kushindikana, akaona paki mizigo yake na Ijeoma arudi kijijini. Ila siku ambayo ndo anatakiwa warudi, ndo anakuja kugundua kwamba Ijeoma ni mjamzito wa mshikaji. Mara ghafla Martins akatokea pale nyumbani kwa Anthony na akaweka ukweli wote kwamba Sofia amemsaliti na harusi yao ilikuwa ifanyike baada ya miezi 3, ila Sofia mara ghafla amepotea. Anthony akashangaa kichizi, yani hakutegemea kama Sofia atakuwa na mwanaume mwingine huko. Kwa hiyo Anthony akamfukuza Sofia pale nyumbani kwake na akamwomba msamaha Ijeoma na akakubali kuwa na Ijeoma na hatimaye kuja kumuoa. Sini ya mwisho tunamuona Sofia hana nyumbani pa kwenda, yuko mtaani analandalanda tu, roho inamuuma kichizi, yani amekosa vyote, amemkosa Anthony na amemkosa pia Martins.
Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inaitwa XNY. Niandikie maoni yako, umeonaje movie? Hapa ni High 14 Recap. Na mimi hapa ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.